Nataka nifundishe kuhusu ni nini maana ya ubatizo. Hakuna kitu kibaya kama kubatizwa na hujui maana. Na mimi Pastor Ando amewafundisha sana, lakini leo nitakuja kwa njia nyingine tofauti sana ambayo itakupa imani na itakupa nguvu. Na nitakapokuwa nikiongea, Mungu atajifunua kwa mambo mengi. Sema amina.
Amen.
Kwa sababu yeye ndio mwenye watu, mimi sina watu. Mimi tu ni kama chombo, na hata nilipokuja hapa nimemwambia anitumie yeye anavyotaka watu wake wasikie. Sema amina.
Amen.
Kuhusu kubatizwa, hili jambo najua watu wengi hawalijui, especially wale ambao wamezaliwa kwenye dini. Walibatizwa tu na wakatembea wakisema nimebatizwa, lakini ukiwaambia umebatizwa kwa nini, hawezi kujibu. Hujawahi kutana na mtu anakuambia mimi nimebatizwa, naitwa Peter, mimi ni Mkristo, mimi siongee hiyo. Sema amina.
Amen.
Kwenye dini yetu wakati ulikuwa watoto ulikuwa ukizaliwa tu unapelekwa kanisani ukiwa mtoto, wazazi wako wanakubeba. Kiongozi wa ibada alikuwa anauliza mtoto, umekataa shetani? Baba na mama walikuwa wanakataa, na kanisa nzima wanasema tumekataa. Mtoto hajajibu. Sema amina.
Amen.
Mtoto hajafanyaje? Hajaongea. Na ndio maana akiwa mtu mzima anaweza akajichagulia njia yake, kwa sababu alikuwa hajaamua. Kwa sababu nini? Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko chapter 16 from verse 15 ya kwamba enendeni duniani kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, kila aaminiye na kubatizwa ataokoka. Kumaanisha swala la kubatizwa linahitaji mtu ambaye ameamini kwanza, amesikia Injili akiwa mtu mzima, kwa sababu ana akili za kupambanua na akabatizwa, na anabatizwa akijua anafanya nini. Sema amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu moja nataka nikwambie leo. Tunaposoma Biblia kuna mambo mengi sana tunajifunza kumhusu Mungu na kumhusu mwana Yesu Kristo. Katika hii dunia kuna kuzaliwa katika mwili na kuna kuzaliwa katika roho. Mwanadamu yoyote amezaliwa katika mwili yuko chini ya laana. Kwa sababu Biblia inasema kwamba kwa sababu ya mtu mmoja duniani, dunia yote imelaaniwa. Dunia yote iko chini ya hukumu. Dunia yote imehesabiwa kuwa ni watenda dhambi. Sema amina. Kwa hivyo mwanadamu yoyote anayezaliwa na mwili tayari amekwisha kulaaniwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna tendo lingine linafanyika la kiimani la kununua mtu ambaye amezaliwa katika dhambi, amezaliwa katika hukumu, abadilishwe awe mtu mwingine. Kwa nini? Tunaposoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema kwamba Mungu akasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Naenda polepole, najua hapa niko Kisii. Leo siendi haraka. Unishike. Sema amina. Ili uelewe hata kama hujui Kiswahili vizuri. At least kwa hiyo kwenda polepole utaelewa. Mungu aliposema tuumbe mtu kwa mfano wetu, ukisoma pale 28, Biblia inasema kwamba akawabarikia, akawaambia waende watawale vitu vya angani, vya kwenye ardhi na vya majini chini ya dunia. Kwa hivyo Biblia inatuambia Mungu alianza na kumbariki mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu alikuwa anaishi akiwa amebarikiwa, akiwa na maisha ya umilele. Kulikuwepo hakuna kifo wala mateso wala huzuni ya namna yote, kwa sababu Adam alikuwa anaishi chini ya uwepo wa Mungu. Sema amina.
Amen.
Mtakumbuka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2, ukisoma yale maandiko kutoka pale 1 kuendelea, utaona mahali ambapo Mungu alifanya bustani akampa Adam na akamwambia aweze kuimiliki na aweze kula matunda yote ya mti ya bustanini, lakini mti wa katikati asile. Na Biblia inatuambia kwamba ile ni sheria ambayo Mungu alimpa Adam. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwanadamu wakati huo hakuenda kinyume na Mungu, waliishi vizuri na Mungu, walikuwa wanapiga story na Mungu. Yaani Mungu na Adamu walikuwa ni marafiki, walikuwa wanaongea, walikuwa ni watu ambao wanapiga story kama mimi na wewe. Sema amina.
Amen.
Na Biblia inasema kwamba wakati Mungu alipomuumba Eva, yani Eve kwa kizungu, shetani akapata mtu ambaye anaweza akaingia na kumdanganya. Wakati wote huwa anasema wanaume, mkiwa mmeoa, angalieni sana wake zenu. Usimwache mke wako peke yake, maana anaweza akadanganyika. Biblia inasema kwamba wanawake ni viumbe dhaifu, tuishi nao kwa akili, tukiwapa hekima. Sijui Adam alikuwa ameenda wapi akamwacha mkewe peke yake. Kitu cha kwanza unapaswa kujua, mwanamke ana nguvu kubwa ya kumshawishi mwanaume, ana nguvu ya kumcontrol mwanaume, kitu ambacho wanawake wameshindwa kukitunza. Na ndiposa unaweza ukaona mwanamke akiwa na mpango wa kando anaweza akamhandle ule mpango wa kando vizuri, lakini ikiingia kwenye ndoa hawezi kufanya hivyo. Na shetani amedivert ndio kuharibu maisha wengine, ndoa ziharibike. Sema amina. Kwa hivyo Adam alifanya kosa kumwacha mke wake peke yake, kwa sababu Adam alikuwa ni strong. Shetani alikuwepo Adam akiwa, lakini hakuweza kumdanganya, kwa sababu miaka ambayo Adam alikaa ni mingi. Miaka Adam haikuhesabiwa tangu kuumbwa, ilihesabiwa wakati tu alifanya dhambi. Kwa hivyo hatuambiwi idadi ya miaka ambayo Adam aliishi kabla hajafanya dhambi. Kwa hivyo tunaona Adam wakati Eva alipodanganywa tu, shetani akaja akamuuliza, ati Mungu amesema usikule matunda yote ya bustanini? Akasema no, tuliruhusiwa tukule matunda yote, lakini tunda katikati tusikule. Shetani akamwambia Mungu alijua utakula, ukikula hilo tunda utafanana na Mungu kujua mema na mabaya. Hapo hakumdanganya, alimwambia kweli, lakini mwisho akamwambia hakika hautakufa. Kwa hivyo shetani alijua kila hilo tunda ni kweli atafanana na Mungu, lakini mwisho wake itakuwa ni kifo. Si useme amen? Na kwa sababu shetani alijua Eva akila hili tunda, vile Eva ataongea vizuri na mume wake. Maana wanawake wakati huo alikuwa anajua kuzungumza vizuri na mume wake. Wanawake wa siku hizi hawajui kuongea vizuri na waume zao. Ndio maana unakuta mwanaume akiachiwa hata 1000 leo kila siku amezoea hiyo. Siku mume wake atakuja aache 300, badala ya kuuliza kumeendaje, mbona mzee, mbona hali kama imeenda vibaya tuombeane, anaanza kumwambia kwa hiyo mbona anaacha 300? Nani acha kazi gani? Hawa watoto waliuza kazi gani? Ndoa haiwezi kulindwa namna hiyo. Wanawake, wanaume hawapendi kelele, wanapenda mahali palipotulia. Ndio maana Biblia inasema kwamba heri kuishi kwenye dari na kwenye pembe ya dari kuliko kuishi na mwanamke mkorofi, mgomvi na mchokozi. Sema amina. Kwa hivyo wanaume wote wanapenda mahali patulivu, wanapenda mwanamke ambaye anaongea sauti nzuri, mwanamke ambaye anaweza kabembeleza, na ndio ndoa inasimama. Sasa kosa alilofanya Adam ni kumwacha mkewe peke yake, na Adam mwenyewe hakujua kwamba hana self control kwa mke wake, maana mwanamke amepewa uwezo wa kumcontrol mwanaume na kumweka kwa mfuko na tembea naye. Ukitaka kujua waulize wakina Delili, watakueleza. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Eva alipokula ile tunda, maana shetani alijua Eva atakapokula Adam ana ujanja. Mungu, shetani hakuwa anamlenga Eva, alikuwa anamlenga Adam. Maana Adam ni yote. Sema amina. Basi baada ya Eva kula tunda lile, akaenda kumwambia Adam, nimekula tunda ndio hili hapa, na wewe nataka uonje. Adam akamwambia, Mungu ameniambia nikule matunda yote, lakini tunda lile la katikati siruhusiwi kulikula. Eva akamdanganya, akaongea maneno mazuri, sweetie jamani, si unanipenda, si uonje tu jamani, sweetie. Yaani Adamu aliposikia sauti ya mke wake vile inaongea vizuri, macho ya mwanamke yalivyokuwa yanamwangalia kwa tabasamu, akamwambia, mimi niliambiwa nikila hili tunda nitakufa, lakini because of you I am ready to die. Ndio hapo shida ya wanaume ilianzia mpaka leo. Ukikuta mtu amepatana na mdemu huko nje, ambia niko tayari kufa kwa ajili yako. Ni ugonjwa ulioanza tangu wakati wa nani? Wa Adam. Ninapita mahali, sema amina. Mwambie mwenzako halo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 3, wakati ambapo Adam alipodanganywa na mkewe, alipokula ile tunda tu, alienda akajificha. Alipojificha, sauti ya Mungu ikatembea bustanini, ikaanza kuuliza, Adam, Adam, uko wapi? Adam akasema, mimi hapa nimejificha kwa sababu niko uchi. Mungu akamuuliza, nani aliyekuambia wewe uko uchi? Je, ulikula matunda ambayo nilikwambia usile? Adam hakuwa amevaa nguo kama zetu zikararuka, ndio maana akaona uko uchi. Lakini kwa sababu uwepo wa Mungu uliondoka. Siku yoyote unapotenda dhambi, uwepo wa Mungu unaondoka, unabaki wewe peke yako.
Shetani anakuwa na authority ya kukushambulia, ya kukupiga. Anaweza akakupiga magonjwa, anaweza akaleta umaskini, anaweza akaleta utasa, anaweza akafanya anything kile anachotaka. Anything he want, akitaka kufanya kwako, anaweza kufanya kwa sababu ana mamlaka. Sema amina. Bwana asifiwe. Adamu akamwambia Mungu, ni huyu mwanamke uliyemfanya ndiye aliyeniletea hii matatizo. Wewe unajua uliniumbia mrembo, ningekutoboa namna gani? Mungu akamwambia okay, sawa. Akamfuata mwanamke. Akamwambia kwa kuwa umekula hili tunda, wewe na wewe umezalaaniwa na utazaa kwa uchungu. Akaenda kwa Adamu. Mimi sijui kwa nini Adamu hakutamkiwa laana. Kuna siri kubwa. Mungu hakutamka laana kwa Adamu. Alisema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Unajua kwa nini? Adamu aliumbwa na udongo. Kwa hivyo Mungu akilaani udongo tayari amelaaniwa. Umeelewa eh? Akamwambia ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, itakuzalia michongoma na kwa jasho lako utakula. Sema amina. Kwa hivyo tangu wakati huo laana ikaingia duniani. Kwa hivyo mwanadamu yoyote anazaliwa katika mwili amelaaniwa kwa sababu ya dhambi ya Adamu. Biblia inasema kwamba kwa sababu ya mtu mmoja dhambi watu wote wamehesabiwa hukumu. Lakini kwa sababu ya mtu mmoja mwenye haki sasa ambaye ni Kristo tunahesabiwa haki. Sema amina. Pigia Yesu makofi mazuri kama unanielewa. Kwa hivyo dhambi ikaingia pale, mwanadamu akaishi chini ya uvuli wa dhambi, chini ya uvuli wa laana. Hapo ndipo shetani alitake authority. Kwa hivyo Adam akawa hana mamlaka tena, mamlaka ilibebwa na shetani. Maana shetani alipomfitini Mungu na Adam, ili Adam akosane na Mungu, alijua akishakosana atabeba hati ya mashtaka yako, aiweke yeye, akuhukumu na aweze kukupiga vile anavyotaka. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo mwanadamu yoyote amezaliwa katika mwili yuko chini ya laana, yuko katika giza, kwa sababu shetani ako na authority. Hawezi kukwepa wachawi, hawezi kukwepa waganga. Sio kumwambia mtu wewe huwezi kuniroga, kwani mimi siwezi kuniroga, naona Yesu. Huwezi kumwambia mtu eti mimi huwezi kuniroga, kaniroge basi. Msiangalie kama unajua kuroga sana. By the way, who are you? Shetani alikaa mbinguni, anajua kiti cha enzi cha Mungu kinapo kina kala gani. Sisi hatujui, tunakwenda kwa imani. Utacheza na mtu ambaye anajua mahali Mungu anakaa. Sema amina. You can't. Mwambie mwenzako you can't. Unajua kuna watu wanasema shetani hana nguvu. Hey, eti hana nguvu, ana power. Hey, wewe hujui tu. Ana nguvu kwa mtu mwenye Mungu 100%. Hana nguvu kwa mtu mwenye Mungu 100%. Lakini kama una Mungu, hata kama unasema nina Mungu na uko vuguvugu, huna nguvu juu ya shetani. Sema amina. Sasa Mungu akaona dunia inaangamia. Watu wanaishi kwa shida, watu wanaishi kwa mateso. Na kwa sababu Mungu alijiumbia watu kwa mfano wake na kwa kusudi maisha ya Adamu, mwanadamu aishi kwa umiliki, kwa sababu Adamu alikuwa amepewa uwezo wa kutawala, alikuwa ana uwezo wa kumiliki. Kwa hivyo Adamu alikuwa amechukua nafasi ya Mungu kuishi kama Mungu. Sema amina. Wakati ule Adamu hakuwa anaomba mahitaji kwa Mungu. No. Hakuna wakati angelia shida kwa Mungu, maana already tayari ni mtawala. Already tayari kila kitu kiko katika uwezo wa mikono yake. Si useme amen?
Amen.
Alikuwa ni rafiki pia wa wanyama. Hakuna mnyama angekuwa na uadui naye. Lakini wakati alipotenda tu dhambi, hata wanyama waligeuka kuwa adui yake. Hata ardhi yenyewe iligeuka kuwa adui yake. Kwa sababu ardhi kama imelaaniwa, hata hiyo nguo umevaa imelaaniwa. Hata gari unaloendesha limelaaniwa. Hata ndege na TV na kila ulicho nacho kimelaaniwa. Kwa sababu ardhi ndio imebeba vitu vyote. Sema amina kubwa. Piga Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo mwanadamu akawa chini ya laana. Hakuna mwanadamu anaweza kukwepa laana hii unless amempata Yesu. Kwa hivyo Mungu akafanya mpango, akasema nitamtoa mwanangu wa pekee ili akawekwa msalabani ateswe badala yao watu ambao nilishawalaani tayari, ili wakimwamini abebe laana zao, abebe magonjwa yao, abebe maskini wao, abebe utasa, abebe divorce. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitabu cha John Pastor Peter chapter 3 verse 16. Soma hapo tusikie. Maji ameweka wapi? Oh.
Okay, soma. Ukiona mahali na nani una pause, unaachilia alafu unaendelea. Kwani wewe hujui?
Nitasoma.
Aha. Aha.
Nitasoma kama ilivyoandikwa katika kitabu cha John chapter 3 verse 16.
Kama ilivyoandikwa cha John chapter 3 verse 16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee.
pekee, ili kila mtu amwaminie
Nasema kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Sikiliza, endelea tu pastor, mstari wa 10.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
Maana Mungu yeye hakumtuma mwana ulimwenguni eti ahukumu ulimwengu, lakini ulimwengu uokolewe katika yeye.
ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.
Amwaminie yeye hahukumiwi, asiamini. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye hajamwamini Kristo yuko chini ya hukumu already. Hatungojei moto wa jehanamu kwanza, tunaanza kuhukumiwa tukiwa duniani. Kwa hivyo hukumu inaanza ukiwa wapi? Duniani. Kuna maeneo matatu ya kuishi katika hukumu. Hukumu ya kwanza ukiwa duniani umehukumiwa tayari. Ukifa unaenda kuzimu. Kuzimu sio jehanamu. Kuzimu ni waiting. Ni kama umeenda seli unangojea kuwekwa kwa meza ya jaji, alafu ndio uingie nani jela. Sema amina. Kwa hivyo kuzimu ni sel. Kuzimu ni rumande. Mahali ambapo nangojea Mungu Yesu atakapokuja aje hukumu wazima na wafu. Sema amina. Kwa hivyo kuzimu pia ni sehemu ya mateso, ni sehemu ambapo hakuna furaha, ni sehemu ambapo hakuna amani, na bado unangojea Yesu arudi aje hukumu ulimwengu. Hakuna mtu aliyekufa aliwahi kwenda mbinguni, usiwahi danganywa. Hata kama kuna watu wanatoka na maono wanakuambia walikufa wakaenda mbinguni, ni wadanganyifu, ni waongo. Kwa sababu gani? Kuna eneo linaitwa paradiso. Paradiso sio mbinguni. Paradiso ni mahali panaenda roho za watu ambao wanamjua Kristo. Ndio maana Biblia inasema kwamba heri wafao katika Bwana, maana wamepata pumziko. Sema amina. Kwa hivyo mtu ambaye amempata Yesu anaondolewa vifungo akiwa duniani, anaishi maisha ya ushindi. Alafu akifa anaenda paradiso, anangojea judgment. Yesu akija anaenda kurithi uzima wa milele. Sema amina. Lakini ukiwa umemkataa Yesu, unaishi katika hukumu ukiwa hapa duniani. Shida na mateso na laana, vita vilivyoko duniani huwezi kuvishinda. Kufa utaenda kuzimu, na ukitoka hapo ni jehanamu. Na ujue siku ya Yesu haiko mbali, iko karibu na kufika. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati Yesu anapokuja unampokea, na kitu kinachofuata ni nini? Unazaliwa mara ya pili. Mtu ambaye DNA yake inasoma binadamu aliyeumbwa na udongo ambaye amelaaniwa. DNA yake imebeba laana zote za kidunia. Sasa Mungu anakubadilisha. Tunaenda kwa maandiko. John chapter 1 verse 12. Sema amina. Bwana asifiwe.
Tasoma John chapter 1 verse 12.
Nasema nini?
Bali wote waliompokea
Nasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale wanaoliamini jina lake, waliozaliwa si kwa damu, nasema wala si kwa mapenzi ya mwili,
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Kwa hivyo huyu mtu akishamwamini Kristo anazaliwa mara nyingine, anapewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. DNA ya duniani inafutwa, anawekwa DNA ya mbinguni. Sasa hiyo mara pili hatendi dhambi tena. Ukiona umeokoka na wewe ni mzinifu, ukiona umeokoka na unafanya dhambi, maana yake haujazaliwa mara pili. Ni kinywa kinasema, lakini ndani yako hujampata Kristo. Kwa sababu si kwa uwezo wako ndio unakupa uwezo wa kuacha dhambi, lakini nguvu iliyokununua ambayo inaingia ndani yako, unajikuta automatically haupendi dhambi tena, haupendi uzinzi tena, maana DNA yako inasoma Mungu. Mungu anavaa crown, anaitwa baba yako aliyekuzaa. Suseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Ingawa leo tuko na watu kanisani, tulikuwa tunaongea juzi na Andrew, kuna kitu aliniambia, akaniambia mbona makanisa mengine huwa yanafanya hivi?
My friend, my son, our sons in this house and my daughters. Sema amina. Siku zote kanisa la headquarter nimekuwa nikisema siongozi kanisa kwa mitindo ya makanisa. Ninaongoza kanisa kwa sababu ya Mungu. Sema amina. Wengine wakianguka sianguki. Hata nini niombea ukimwi nikapona nilianguka, sijaanguka. Na anayetegemea nitaanguka atangoja sana. Tuseme amen. Ndio maana ujasiri kusema sitakuwa mgonjwa. Na hata ugonjwa ukiingia katika mwili wangu ninauambiaga na sauti, mahali umekuja hapo si sehemu yako, ondoka. Na unaondoka. Tuseme amen. Kwa sababu ukiona umekosa authority ya kukemea hata dhambi, maana yake hata wewe inawezekana uko pande hiyo. Maana unapokuwa wewe uko perfect, yani si perfect ile tunapomaanisha perfect, simaanishi kuna mtu perfect, lakini katika dhambi tunakamilishwa kwa Yesu. Tuseme amen. Mwambie mwenzako unanielewa? Yaani ukitenda dhambi hauwezi kukemea dhambi. Lakini kama utendi dhambi una nguvu ya kukemea dhambi. Tunaposema hatuko perfect, hatumaanishi tunatenda dhambi. Tuna madhaifu ya kawaida ambayo kwa Mungu sio dhambi. Hiyo ndio tunasema hakuna mwanadamu perfect. Lakini katika dhambi Mungu hana radhi nayo. Ndio maana alitumia gharama kubwa sana, akamwaga damu yake pale msalabani ili akununue wewe katika ulimwengu wa dhambi, katika ulimwengu wa laana, ufanyike mtoto wa Mungu. Sema amina. Dada moja alinifuata ofisini kwangu akaniambia, Pastor, sijakuja unifanyie counseling. Nimekuja kwa sababu nilikupenda. Ukimwangalia amevaa kamini alafu ni mrembo. Shetani akituma mtu atumagi mtu feki. Yaani akakaa design nyingine akakaa hivi, akaniambia, Pastor, unajua ni akasema, "He, Pastor ngoja, tengeneza ofisi utaona. Mama uchunge hiyo mtu. Bado niende sana." Si unamuona tu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza, nimekaa 15 years bila watoto, sijafanya kitendo hicho. Sasa Mungu amenipa watoto, nifanye ujinga? Mimi ni mtoto wa Mungu, nimezaliwa mara pili. Si macho yangu hayana time hizo tena. Siseme amen. Sasa basi, ukishazaliwa katika Mungu, wewe si wa dunia tena. Wewe ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Kitabu cha First John chapter 3 verse 9. Ni vizuri usome maandiko yaelewe. Ndio ukiona ukitenda dhambi hujazaliwa mara pili. Nakwambia leo utajua maana ubatizo. Sijaenda hapo, ninaenda hapo. Na siharakishi kwenye mafundisho. Sema amina. Soma tusikie.
Nitasoma kama ilivyoandikwa kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana chapter 3 verse 9.
Inasema nini?
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake, DNA yake.
hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake
Yaani ukisoma hapo andika DNA. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Why? Si kwa nguvu zake, si kwa yeye kung'ang'ana kuacha dhambi, lakini sababu DNA iliyoko ndani yake ni ya Mungu. So sema amen. Endelea pastor.
Kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi,
Kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, yaani yeye mwenyewe hata kama akitaka kufanya dhambi hawezi. Malizia. Malizia.
wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Sikiliza, aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu DNA yake imetokana na Mungu. Maana ulipozaliwa mara ya pili, Mungu aliitwa baba yako. Ukienda kwa hospitali za kiroho wakikupima, wanaona damu ya Yesu ndani yako. Pigia Yesu makofi mazuri. Hayo makofi jamani. Sema amina. Nilikuwa nimepanda kidogo tunaishusha. Nisikilize hapo. Kwa hivyo Mungu anakununua kwa tambiko ambalo ni damu ya Yesu. Usiwe wa dunia tena, uwe raia wa mbinguni hata kama unaishi duniani. Kwa hivyo mtu ambaye amezaliwa na Mungu, mbingu zinaishi ndani yake. Anaishi duniani, lakini maisha yake ni tofauti na walioko duniani.
Maongeo yake ni tofauti na watu walioko duniani. Kuvaa kwake bado ni tofauti na watu walioko duniani. Magonjwa yanayowapata familia zao hayawapati. Laana zinazowapata familia zao haziwapati wao. Yanayotawala katika dunia haiwapati. Sema amen. Piga Yesu makofi mazuri. Wangapi wananielewa? Sema amina. Kwa hivyo Mungu alitununua kupita kwa damu yake ili atuhamishe katika ulimwengu uliotutesa. Kitabu cha Kolosai sura ya 3:13. Sema amen. Msihangaike sana mniharibie network. Please.
Endelea tu.
Tuendelee. Mnaweza mkakimbiza na vitu vingine vikaribu kile kizuri. Tuendelee haraka. Sema amina.
Nitasoma Wakolosai 3 verse 13.
Sura ya kwanza 13. 1:13. Chapter 1 verse 3 13, please.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Naye alituokoa katika nguvu za giza,
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Katika ufalme wa mwana. Kwa hivyo Yesu alituhamisha katika nguvu za giza, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, tuitwe watoto wa Mungu. Sema amina. Nataka nikwambie Kristo uliye mahali hapa, hata kama unaona kuna vitu viko maishani mwako, sio sehemu ya maisha yako.
Amen.
Maana Mungu anataka uishi ukiwa huru.
Yes.
Uishi ukiwa huna magonjwa. Ukiishi watoto wako wakiwa wamebarikiwa. Uishi ukiwa na afya. Ukiishi ukiwa tajiri. Alifanyika laana ili wewe ufanyike tajiri.
Amen.
Sasa swala la kuzaliwa mara ya pili lilimsumbua Nicodemus. Hata akatoka usiku kwenda kumfuata Yesu. Tunaposoma kitabu cha John chapter 1 kwa chapter 3 from verse 1, Biblia inasema kwamba kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Nicodemus, akamfuata Yesu usiku. Ujue alikuwa ni kiongozi wa dini na alikuwa ni msomi, msomi wa dini, mafilosofi na matheology yamejaa kwa kichwa yake. Hakufuata Yesu mchana kwa sababu gani? Aliona akifuata Yesu mchana, washirika wake wakiona amekaa na Yesu, watafuata Yesu wote. Watajua ikiwa huyu baba yetu ameamini Yesu, hata sisi tutamwamini nani? Hata wao watamwamini Yesu. Na walikuwa hawataki mambo ya Yesu. Lakini alipoangalia Yesu anapofundisha, akaona hii jamaa anafundisha different way. Sema amina.
Amen.
Alafu mambo yanayofundisha ni ajabu, maana yanaponya. Watu wanafunguliwa, wanapona, wanafunguliwa na kwao. Kwa hivyo Nicodemus ikamsumbua sana. Na akatamani amfuate Yesu, lakini akaona nikifuata mchana nitaibika. Maana watu walikuwa wanajua, walikuwa wanamdharau Yesu. Yesu kumbuka hajasoma, hajaenda darasa. Kwa hivyo kumsikiliza mtu kama yule ni kama wewe ni kichaa. Kwa hivyo akamfuata Yesu usiku. Yesu alimwambia neno moja. Alimwambia katika mazungumzo yao, mtu hawezi akapata uzima wa milele asipozaliwa mara ya pili. Nicodemus akamwambia Yesu, awezaje mtu kuingia katika tumbo la mama yake na mimi tayari nimeshakuwa mzee, nizaliwe tena upya? Yesu akamwambia, wewe ni mwalimu katika Israeli, kiongozi wa dini, mwenye degree za theology ama filosofia, mambo haya huyajui. Na mimi nakwambia, sikiliza Nicodemus, mtu hawezi kumwona Mungu, hawezi kuingia katika uzima milele asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati tunapozungumzia kuhusu ubatizo, una maana ya kukamilisha katika kule kuzaliwa mara ya pili. Sema amina. Piga Yesu makofi mazuri kama Yesu. Kwa nini Yesu akasema hawezi akaingia uzima milele? Maana yake katika mwili huwezi ukashinda dhambi, lakini katika roho una nguvu ya kushinda dhambi. Maana aliyezaliwa na mwili, ukiona unang'ang'ana kuacha uzinzi, ujue bado haujazaliwa mara pili. Ni kwa sababu unajaribu kukataa kufanya uzinzi kwa nguvu zako, nguvu ambazo haziwezi, mwili hauwezi.
Yes.
Ukiona hata unashindwa kuja kwenye maombi, bado una tatizo.
Yesu akasema mwili uko radhi, lakini nani, roho iko radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa hivyo ili uweze kushinda mwili, lazima mwili wako ufe, uzaliwe katika roho, roho iwe hai, mwili ufe. Mwili ukiwa umekufa, roho inafanya kazi. Siseme amen. Ukiamka saa 8 unajisikia kupiga maombi. Ukiamka asubuhi unasikia kusema riba sana rabosekele. Haleluya. Ambie mwenzako halo. Sio kama unanielewa. Sema amina. Ukisikia ni kazi ya Mungu yuko pale. Maana roho ametoka mbinguni, mwili umetoka duniani. Mwili asili yake ni ya dunia, na mwili unapenda mambo ya duniani. Mwili unapenda kula sana, unapenda kuzini, unapenda kusema uongo. Yaani mwili unapenda mambo ya hapo, unapenda kulala, hautaki mambo ya rohoni. Kwa hivyo ukiona unang'ang'ana na vitu, bado hujazaliwa mara ya pili. Yesu akasema, kwa hivyo ili uweze kwenda mbinguni lazima uzaliwe mara ya pili, upate nguvu ya kushinda dhambi. Maana mbinguni hautaenda na dhambi. Biblia inasema kwamba mbinguni hakutaingia kilicho kinyonge, watakaoingia ni watakatifu peke yake. Hatuendi mbinguni kwa kuhubiri, hatuendi mbinguni kwa kuwa na makanisa makubwa, hatuendi mbinguni kwa kuimba nyimbo kuu nyingi, kujulikana kwa kuimba, hatuendi mbinguni kwa kunena kwa lugha, hatuendi mbinguni kwa kufanya miujiza. Tunaenda mbinguni kwa utakatifu. Na anayeshinda ni aliyezaliwa mara. Kitabu cha First John chapter 5 from verse 4. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanafikiriaga kwenda mbinguni rahisi. Mlihubiriwaga mkaambia Mungu ni wa huruma, Mungu ni wa rehema, kila saa tutubu, kila saa. Yaani kila saa tukikutana kwenye maombi tunatubu kila saa. Alafu nasikia mtu mwingine akisema natubu dhambi za kujua na zile sijui. Hizo za kujua zitakuua. Mungu anaga radhi na dhambi ya kujua. Biblia inasema katika wakati wa Musa kulikuwa na miji mingapi? 6. Miji mitatu pande ile, miji mitatu pande. Anaifanya dhambi bila kukusudia, anakimbilia huko anakuwa salama. Anaifanya dhambi kwa kukusudia anapigwa mawe mpaka anafanyaje? Ngoja nitakuonyesha. Soma tusikie.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Soma vile imeandikwa mtumishi.
First John chapter 5 verse 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu
Anasema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu,
Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
hiyo imani yetu.
Sikiliza nikupe siri. Kwa hivyo hatuendi mbinguni kwa matendo yetu mazuri, tunaenda mbinguni kwa imani, maana imani inashinda. Ukishakuwa na imani, maana yake imani inakufanya matendo yako yawe mazuri. Kwa sababu kama nisinge, wacha nikupe siri moja. Kuna mtu anasema, unajua ndugu, Biblia imeandikwa hatuendi mbinguni kwa matendo mazuri, tunaenda tu kwa imani. Hivi unajua maana inamaanisha nini? Inamaanisha ukiwa na imani unayashinda yale matendo. Kwa hiyo si kwa kujitahidi kuacha dhambi, lakini kwa sababu una imani ina take over, unashinda, hauwezi kufanya dhambi. Sema amina. Kama vile niliamini nimepona ukimwi, ninaamini pia naweza kuishi bila dhambi. Tumeelewana jamani? Sema amina. Kwa hiyo ile tendo la kubatizwa, baada ya kuamini Kristo, umezaliwa katika Roho. Sasa unabatizwa, unazikwa ndani ya maji mengi pamoja na Kristo. Unafukia mambo yako yote kule. Nashukuru Mungu kuna watu leo watazaliwa mara pili. Kuna watu mambo yao yatafukiwa kule. Laana zote, magonjwa, mateso tunayafukia ndani kule. Tunakufa na Yesu, tunazaliwa upya. Sema amen. Mpige Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Anasema anaishinda duniani nani? Ni yule ambaye amemwamini Kristo, aliyezaliwa katika Mungu. Huyo ndiye atakayeshinda dunia. Rudia tena tusikie mtumishi.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Vile imeandikwa.
First John chapter 5 verse 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
huushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kushindako ulimwengu,
Na huku ndiko kushinda kushinda kwa ulimwengu.
hiyo imani yetu.
Hiyo imani yetu. Kwa hivyo huwezi ukashinda ulimwengu. Yesu alijua huwezi ukashinda ulimwengu usipozaliwa mara ya pili. Katika mwili huwezi, laana zitakupiga, wachawi watakuonea, mapepo yatakupiga chini, kwa sababu wewe umezaliwa katika mwili. Maana aliyezaliwa na mwili hufanana na aliye wa mwili.
Soma kitabu cha First Corinthians chapter 15 from verse 47. Mtumishi wa Mungu, kuna raha kumjua Yesu. Yaani ukizaliwa mara ya pili, haung'ang'ani kuacha dhambi, unajikutaka tu automatic. Hata saa zile unaweza kukutana na mtu na kukirembulia macho na wewe hauoni. Anashangaa huyu mwanaume hana akili ni. Yaani anajaribu kumuonyesha njia zote za kumlaza, ni kama haelewi. Anaona hapa haitoshi, anaenda na kujia na kakamisi. Kabisa anaona hata kama uelewi, hata wewe hujuagi. Mimi nilikuwa nakaa na warembo kwa nyumba yangu. Wale ambao mmekaa na mimi Nairobi mnajua ni, na hata sasa hivi kuna warembo. Kwa nyumba yangu wakosaji warembo. Watatu wawili, watatu wawili hawapunguagi hapo. Mimi nilikaa na mke wangu miaka yote. Kuna siku moja alienda nyumbani miezi 2, akaniachia warembo. Warembo kweli kweli. Pastor Yesu najua. Sema amina.
Amen.
Imagine mimi sikujua kwamba dunia inanitazama tofauti. Mimi sikuwa naelewa. Nakumbuka siku moja nilialikwa na mchungaji mmoja, nikaenda kuhubiri kwake. Nilipokuwa nahubiri, mke wake akasimama akasema, huyu baba ana ushuhuda mkubwa sana. Wakati ule nimepata mtoto, nikashangaa, nikafikiria labda anaongea ushuhuda wa mtoto wangu. Akasema, imagine huyu baba alikaa miaka 15 hana watoto. Mke wake anamwachia watoto wanawake wazuri kwa nyumba, lakini hakushughulika na ndio nikafunguka macho. Haya, kumbe nilikuwa na warembo. Yaani hauelewi kama wako, kwa sababu umekufa katika mwili. Roho yako inaona mambo ya kimungu.
Amen.
Sijui kama nilipata. Mimi nakwambia kuna wachungaji ndio pale walikuwa nakaa nao, wanapita nao. Kwa sababu wanaongoza kanisa kimwili. Ukipata kanisa linaongozwa na mtu ambaye ni kimwili, utajua namna anavyoongoza ibada. Nimekuwa nikiongea na mtumishi wa Mungu hapa. Nikamwambia kanisani, mtu ukijua anazoea dhambi na ameizoea, fukuza. Usikubali aingie hata madhabahuni. Na leo nitakwambia kitu. Usimpe hata madhabahu aguse chochote.
Amen.
Mtu ambaye amezoea dhambi anakemewa na watu wote. Useme amen.
Amen.
Mbele za watu, na usimwonee huruma. Mwambie kama unazini, mama acha uzinzi. Mzee acha uzinzi. Mrejeshe kwa upole. Akikataa, muulize mara ya pili. Akikataa mara ya tatu, msimamishe mbele ya church, mwambie go na usirudi hapa tena. Kwa sababu anaichafua kanisa. Kuna watu wangejaa hapa, lakini kuna mama fulani wanamwangalia, wanasema pastor wake anajua. Sio kama anashika.
Amen.
Nilimwambia mtumishi wa Mungu, tulikuwa tunaongea, unajua nampenda sana mtumishi wa Mungu, namwambia mambo mazuri ya kumsaidia. Akaniambia kweli mchungaji, natakiwa unisaidie. Nikamwambia nitakusaidia sana. Na niko hapa nikusaidie pastor. Sema amina.
Amen.
Siku ile niliondoka nilikuombea roho ya ukali, ni kama haikuwaki. Sema amina. Usilee dhambi kanisani. Watoto wa Eli walifanya dhambi. Mungu akamwambia Eli, kwa sababu uliona watoto wako wanafanya dhambi na haukuwakemea, watakufa na wewe utakufa. Leo anaweza wasikufe katika mwili, lakini ukashangaa mchungaji umezaa watoto wote wamekuwa hasara kwa sababu ya kulea dhambi. Kuna mtoto wako amekuwa lesbian, mtoto wako amesuka rasta na amevaa vipuli, amejichora matatu na mtoto wa mchungaji, nani anaaibika? Sema amina.
Amen.
Najua kuna mtu ananiambia pastor, ongea watoto wako sana, maana hata watoto wa wachungaji wanaharibika. Nikamwambia kila mtu anajua Mungu anavyomjua. Mimi niko na imani yangu, watoto wangu hawataharibika kwa jina Na kama Mungu ataruhusu, atakuwa na sababu zake nzuri.
la Yesu. Yes. Amen.
Tuseme amen.
Amen.
Mpigie Yesu makofi mazuri. Sema amina. Nikamwambia usilee dhambi kanisani, ni hatari. Kanisa hili halijalelewa kwa msingi wa dhambi, na hatuendi kwa mipango ya makanisa mengine. Tunasimama kwa Mungu wetu ambaye anawainua watu from nothing to something. Watu wako chini na wakanisa na wakuu. Kuna watu wamesimama hapa ndio waone wakiwa na afya, wakiwa wamekaa vizuri, wana magari zao. Hawakuja kanisani wakiwa hivyo. Walikuja wakamkamata huyu Yesu. Wakasema huyu Yesu hatutamwacha hata itokee nini. Mungu alipoangalia imani yao akaanza kuwafanikisha. Useme amen. Mpigie Yesu makofi mazuri. Afadhali pastor usimame peke yako, mke wako ashike microphone, wewe ushike microphone, muimbe haleluya, watoto wenu wakuwe washirika, inatosha. Wezekana mtu Kuna mpango wa kando kanisani, miaka nenda rudi, anaua kanisa. Suseme amen. Mwambie mwenzako alo. Mimi najua kuna watu wametoka kwa kanisa hili kwa sababu ya mambo yanayoangalia. Wapo. Usifikiri tutembeaga huko hatusikiagi vitu. Na mtu anakufuata na kwambia umjui kama kuja yale kuna mkingine kimenifuata. Pastor, mimi nataka kuokoka lakini hiyo lakini ndio nafikiria. Useme amen. I tell you. Pastor ananijua. Tumekaa naye kanisani muda mrefu. Anajua msingi wa kanisa letu. Ninajua kile kinaweza kuwa kinamtisha. Hata niliambia watu wengine hapa nikamwambia, mimi najua kinachomsumbua mchungaji. Kinachomsumbua ni kwa sababu alikuta kanisa limewekwa. Sasa yeye anataka kukaa chini yao. No. Wakubali ukae juu. Wewe hujakuja hapo ukae chini yao. Na wakitaka waondoke wakaanzishe wakatembee na yao huko. Sema amina. Aliyetukabidhi hakuwa mjinga. Yule aliyesema Pastor Lekule aitwe akabidhiwe kanisa hili hakuwa mjinga. Wewe kama hutaki nenda. Sema amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Aya, sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu ni mzinzi, ni mlevi, na yuko kanisani. Mnaimba pamoja, mnakaa pamoja. Na watu wakiingia wakichungulia wanajua huyu si mama fulani, huyu si dada fulani. Sasa hiyo kanisa naona nikienda litakuwa ni kaburi la kunizika, hawezi kaingia, na mbingu zinakasirika. Watu wanaanza kupigwa mapigo ambayo hawajui inatoka wapi. Sema amina. Aliyezaliwa mara ya pili hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake si wa kibinadamu, ni wa kiungu. Wakina pastor, huyu tunamwangalia kwa nini? Huyu pastor alikuwa mchezaji bora sana. Alikuwa tunakuitaga mchezaji namba 9. Lakini alipomjua Yesu basi finish. Mimi ndio nilikuwa mchezaji wafupi, warefu, wakubwa, wa black, na nilikuwa nataka kuona kila kabila nijue vile inakuwa. Lakini Yesu alipoingia nilisahau. Hata sikumbukagi tena kama hiyo mambo nilifanya. Na nakumbukaga tu nikihubiri naropoka. Mpaka mke wangu ananiambia wewe, lakini sasa hivi unaongea. Hapo unaongea. Sema amina. Sema tusikie mtu wa Mungu.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Soma vile imeandikwa.
First Corinthians chapter 15 verse 47.
Verse 47.
Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo.
Mtu wa kwanza anatoka katika nchi, Ni wa udongo.
Mtu wa pili atoka mbinguni.
Mtu wa pili Anatoka mbinguni.
Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo.
Kama alivyo wa udongo, Ndivyo walivyo wa udongo.
Kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni.
Kama alivyo wa mbinguni, Ndivyo alivyo wa mbinguni.
Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yule aliye wa mbinguni.
Maana kama vile tulivyochukua sura yake yule wa udongo, Kwa hivyo vile tulikuwa na sura ya watu wa udongo, Mama Brian, vile tulizaliwa katika mwili, tukabeba tabia za mtu wa mwili, tukabeba sura yake ya Kristo. Tumezaliwa mara ya pili, tumeitwa watoto wa nani? Wa Mungu. Lazima tuvae sura ya Yesu. Yesu hakutenda dhambi, hakutembea na mke wa wenyewe, hakuiba, sema amina, hakuzini, hakutukana mtu. Utakatujue kabisa, hata kama yeye angekuja kama Mungu tungesema yeye alikuwa Mungu, lakini alivaa mwili. Tuwejue na tuamini kabisa inawezekana. Mwambie mwenzako kuwa na imani. Mwambie mwenzako imani ni mtaji wenye nguvu zisizozuilika. Piga Yesu makofi mazuri. Yaani imani unaweza ukaamini nitakwenda Ulaya na hujasoma na unaenda. Si useme amen. Piga Yesu makofi mazuri. Nataka leo nikitoka hapa kanisa mniahidi mtasimama kwenye upande wa Mungu. Leo utasimama kama Daudi aliye upande wa Mungu akuje hapa. Kama uko upande mwingine 50-50 utuambie leo mapema. Hatutaki kulea dhambi kanisani. Hizo viti tuachie watu ambao wanataka Mungu akae hapa. Suseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Sema amina. Anasema vile alivyokuwa na ile sura na tabia zake, alivyo wa duniani, alivyo wa udongo, ndivyo tunavyofanana naye. Lakini tuliponunuliwa tukazaliwa katika roho, tumezaliwa in spirit. Ndio maana inaitwa born again.
Mtu akizaliwa katika mwili, ukitaka kujua amezaliwa katika laana, huwa analia. Mtoto asipolia, daktari lazima amtandike. Anaulizwa, ingawa watu hawajui, hata daktari mwenyewe hajui anampiga kwa nini. Wanasemaga lazima apigwe maana hayuko normal. Yaani kwa tafsiri ya rohoni anaulizwa, unakosaje kulia na umeingia kwenye shida, dunia ya shida. Lakini mtu akizaliwa mara ya pili, Biblia inasema kwamba malaika mbinguni wanaacha kuabudu, wanashangilia. Sema amina. Maana ametoka katika ulimwengu wa shida, ameangusha katika ulimwengu wa giza, akaingizwa katika ulimwengu wa ushindi, ulimwengu wa afya, wa utajiri, wa uzima. Nimekuja wawe na uzima, tena wawe nao. Sema amina. Pigie Yesu makofi mazuri. Wapendwa, unajua kuzaliwa mara pili anasema alituhamisha katika ulimwengu wa giza. Mwambie mwenzako umehamishwa bado uko huko. Ukitaka ujue uko huko unanyongwa usiku. Ukiona unanyongwa ujue bado uko kwenye ulimwengu wa giza. How comes unasema I am Christian? When you say you are Christian without the power you are nothing. Ukisema mimi ni Mkristo una nguvu ndani ambayo shetani hawezi kupigana nayo. Mwinjilisti, unasikia hiyo maneno?
Ndio, Pastor.
Unajua nikikuona pale nikikuona nafurahi sana. Na leo nataka nikuwatangaze hapo kwa assistant pastor. Wangapi wanasema hapo tayari? Mpaka baba amesikia raha. Sema amina. Na ninakuombea leo. Pastor anacheka. Mbona anacheka basi? Sema amina. Lazima tupate mtu atakayesaidia pastor. Pastor akipoa, mwingine ananyanyuka na panga. Na akinyanyuka na panga hapa la kiroho, jua ako na authority from there. Afanye kiujinga. Sema amina. Sasa pastor. Na akakae chini amtii pastor wake vizuri, lakini akiona mahali kunaenda vibaya, vuruga. Sawa sawa mama. Sema amina. Sio msaidie mlee dhambi. Mlee. Na nikikupa authority ishike vizuri. Mwambie mwenzako hello. Na mama mchungaji najua atakuwa mkali, nimeanza kuona roho inakuja. Mama mchungaji. Kisimama hapo namwambia mzee hapana, hatuendi hivi. Sema amina. Dadi vipi?
Najua pastor, wake zetu ni wachungaji wetu.
Wake ni wachungaji. Mimi niko na pastor nyumbani. Mwambia wewe utakuwa na kinywa chako unaongea ongea ujinga. Namwambia wapi? Namwambia yake nimeona, Mungu nisamehe. Ananisaidia. Kwa hivyo mama ni pasta wa mume wake. Akienda akimisbehave church. Sema amen. Haleluya. Lakini tuombe Mungu watu wazaliwe katika roho wafanye ushindi. Wapate ushindi. Unajua kile kitu kinafanyaga mtu azaliwe katika roho ni maamuzi yaliyo ndani ya moyo. Ukiona bado mtu ako katika mwili, moyo wake haujai kuamua kumfuata Yesu. Maana unapoamua ndio Roho Mtakatifu anapata nafasi ndani yako. Umesikia Bosibori? Sema amina. Mwambie mwenzako hello. Msiseme mlituita hapa eti tuje tuko wanyonge. Tulikabidhiwa kifunguo na tutakifanya vizuri. Na tuwaogopi. Aliyeniita sio wewe. Na aliyetaka niwe hapa alikuwa na mpango maalum. Alijua kuna pasta atatoka from nowhere. Atakuja hapa na ataondoka. Atawekwa ambaye aliandaliwa. Ndio maana Biblia inasema mtaishi nyumba ambazo hamkujenga. Mimi hapa sijajenga. Nilijengewa kabla. Nikaambiwa sasa ingia. Full authority. I have full. Ukubali ukata. Hata kama mtatoka hapa mwende mkae chini mseme hii kanisa ni yetu, si yako. Na hata serikali sasa hii inaitambua hii kanisa. Wewe hujui. Sema amina. Si mliniita. Na huko nimepeleka ripoti kuna kanisa liko wapi? Na wanalijua. Msionage hapa mimi nacheka cheka na watu hapa mkaona mimi ni fake. Sema amina. Mwambie mwenzako usichezee watumishi wa Mungu. Ukicheza najua tu pastor ataniambia hata nikiwa Nairobi kuna mtu amenisumbua hapa. Sema amina. Haiwezekani.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua hujaamua, uamue leo. Na kama hujataka kuamua leo, tuache.
Amen.
Tufanyeje?
Tuache.
Ambie mwenzako, sikiliza hiyo maneno ndio mwambie mwenzako ni order.
Ni order.
Mwambie si maombi.
Si maombi.
Mwambie na hauombwi.
Na hauombwi.
Eti kuna mtu anasema hii kanisa ndio ulitoa pesa sana, hiyo pesa yako kwani ulitoa, ulitolea Mungu ama ulitolea mtu? Mimi hata mtu akitoa kiti, kuna watu tuko nao wametoa maspika, wametoa vitu vingi, wamejenga vitu vingi, wametoa wenyewe kiwanja, wamejenga. Wakiletaka nawaambia sema ukweli, hii umeleta kwa Mungu ama ni yako? Ndio ukija ukihama useme na hama na ile kiti yangu. Hata ukienda kwa mganga ukishapeana ni za mganga, hazikuhusu wewe. Sema amina. Sema amina. Wewe uliponunua hii kiti ulipona. Yule Mungu wangu uliyempeana kiti alikubariki. Sasa wewe hakuna kitu mnadaiana na Mungu. Toka na uende. Lakini kama ulimpatia Mungu kiti na ukasema huyu Mungu sitamwacha, nitakaa hapo, kaa hapo kimya akuhudumie. Kaa hapo kwa njia iliyo sawa.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Mpigie Yesu makofi vizuri. Wapendwa, ukitaka kumwona Mungu, mchungaji wetu, ukitaka kumwona Mungu usile dhambi.
Amen.
Nilikwambia hata wewe na mke wako, maana uwepo wa Mungu unawafuata kwenye nyumba zao.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Na nyinyi mko hapa, mimi nikuja hapa nikuta tena amplifier kama hii, nitaiangusha hapo chini. Mnunue amplifier nyingine ya maana, wacheni mchezo. Sema amina.
Amen.
Hapa kuna pesa, hata jana nilipewa, msiniwaonyeshe ni sadaka. Na hiyo nakubariki nayo mama. Uende ununulie mtoto vitu hapo. So sema amen. Mwambie mwenzako hello. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwambie mwenzako hello. Sasa kama zinatolewa huko huku kunakosaje? Wengine hata hawajui Mungu kabisa. Pastor, nimesikia mahubiri yako, shika hii gigi. Kama ni pastor mwingine angesema labda ni mtego, nikasema asante Yesu naitakasa, hata kama ni uchawi nainyonga. Siseme amen. Ukihurumiwa hautakuwa tajiri. Utakuwa unakaa hivyo. Pastor, kuwa na maono, na ukishaweka maono ya impact ndani ya watu, waambie tutanunua gari. Mimi pastor mzima, askofu mzima, naenda choo ambalo halina pazia.
Very bad.
Wewe nyinyi hamna saa ingine mnanikasirisha. Hata kama mnataka kuhama hapa, tengenezeni mahali. Ninyi ni matajiri, wacheni wengine. Sema amina. Can you imagine pastor mzima mwenye kola kama yangu, niko pale na pupu na hakuna pazia na kanisa lina watu. Hii ni aibu.
Very bad.
Sema amina. You have no hamna maono. Kanisa haliwezi kuwa limekaa hivyo siku zote. Tunatengeneza mahali pazuri. Kule Arusha tumetengeneza kanisa la nguvu na limetengenezwa na mawe, lakini tunaliita temporary. Kuna siku tutalivunja. Kanisa la Kayole, pastor, mmeona vile limependeza. Hivi kesho kutwa litabomolewa. Litengenezwe lingine. Maana tunanunua hicho kiwanja cha hiyo nyumba ya hapo pembeni. Tukishainunua tunavunja yote. Tunajenga underground sehemu ya kuweka magari yetu.
Amen.
Si useme amen. Hatuhitaji watchman huko. Tunakuwa tu tunaangalia mtu tuko pale mbele. Mtu akija na gari tukijua mshirika wetu kuna kitu kinafika tu tukiwa tu pale madhabahuni, geti linafunguka, shh. Anaingiza, akirudi anaona limejifunga lenyewe.
Amen.
Maono.
Maono.
Amejana kwa maono.
Maono.
Kweli kweli. Mimi nimeenda pale jana mpaka nikabidi nitoke na tochi hapo, nikachukua gari, nilikimbiza gari karibu mambo yangeharibikia njiani. Sema amina. Sasa nikija hapa siku nyingine mnipeleke kwa choo ya jirani. Tengenezeni yenu. Siku nyingine nilikuja hapa nikakuta mama mwingine ametoa nguo zote anajisaidia. Huyo mama hata akiwa amekaa hapa hakuwa na amani na mahubiri yangu. Maana alikuwa anajisaidia, hayuko hapa leo. Alikuwa anajisaidia hapo kwa ukuta na mimi nimeshapita naingia choo. Nikugeuka hivi ndio nimeangalia kote kote. Ni aibu. Yaani mko hapa mnaonekana mna uzima, mna afya, msiniambie mna pesa, pesa ziko. Sema amina.
Amen.
Mwambie jirani yako alo. Kwani mmekasirika? Mimi niko na kwetu. Sema amina. Sema amina pastor. Hata kama unaona pastor kuna kitu hajawaambia, fanyeni kivyenu. Mimi hata pale madhabahuni juzi nimekuta wameniwekea gypsum yote na mimi sijawaambia. Sijaambia mtu. Lakini nimewafundisha namna ya kumtumikia Mungu na mali zao. Ama hapa kuna pesa? Yaani niulize huyu mama. Hapa kuna kado? Eh? Sure. Si kanisa la hapa naweza support kanisa la Nairobi. Mtu akiwa na imani.
Mimi nimeshangaa pastor nani alikuwa anasema mambo ya shamba. Muulize bosi bodi jana. Niliona shamba moja mahali, kamwambia hii shamba hii kiasi kama hii shamba inaweza kuwa ni pesa ngapi? Akaambia labda 200 ama 150. Lakini bosi bodi alisema yule mama pale ananiambia ni 150 ama 100. Sio wewe tulikuwa tunaongea naye. Nani tulikuwa tumetembea naye? Ni wewe. Ukasema ni kama 150 ama 100. Nikasema yaani huku mashamba mnapewa bure. Halafu tushinde kununua, tutanunua Andrew.
Amen.
Fanyeni mpango mzuri, tushirikisheni. Tutanunua sehemu yetu. Msitoke hapa mkapange kwingine. Tengenezeni madhabahu mkiwa hapa. Tengenezeni mahali penu. Mkienda mkishanunua shamba yenu, hata mkienda mkikaa hapo nje mkiabudu, Mungu anasikia.
Yes.
Bora ni kwenu. Si mtu anajenga nyumba yake hata kama haina madirisha, bora ni ya kwake. Jamani, ni kweli ama si kweli? Hapa ni hema, msikimbie kimbie mkaishi kwa mtu ambaye hajui maisha yenu, hajui kile kimetokea. Hapa naye wajua, wacha akawajua vile mlivyo. Tengenezeni mambo mkiwa hapa, fanyeni mpango wa mafundraising, tutoe pesa, tutengeneze magrupu ya WhatsApp. Mungu atazigusa kwenye mifuko ya watu, tutanunua shamba letu. Na mimi niko pamoja nanyi. Msifikiri mkinunua shamba sasa tutatoa. Na mkicheza tutawapiga, tutawatoa kuwaliko nyinyi. 150, just 1000 in faith. Yes, msihame hapa, nimetoa order. Msihame wapi? Nunueni kwenu. Sema nini? Sema a. Sema a. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeshamaliza ujumbe kumbe. Nilisahau. Sema amina. Roho Mtakatifu ana kazi zake. Tengenezeni kwenu. Hiyo pesa mlikuwa mnaenda nayo mahali mkakadishe, anzeni kuikusanya. Fungueni account. Hii kanisa pastor, ukifungua account na Jesus Disciples Community, it is okay, inafunguka. Naenda tu na naitwaje? Ile copy ya registered. Wanakuuliza tu tawi lako liko wapi hapo. Kwa hivyo inafunguliwa, hakuna mtu ataingia huko, ni wewe. Wala sio tunajua mambo wewe umesoma. Kila tawi lina account yake. Fungua account ya kanisa, anzeni kuwekeza wapi? Pesa. Sema amina. Tumeelewana jamani? Eh? Bwana Yesu asifiwe. 150. Nyinyi mnacheza. Sisi tumeuziwa 2.5 million. Na tumeanza kupanga kununua. Na si kwamba tuko na pesa, we have faith.
Amen.
Faith ndio inaleta nini? Pesa. Wangapi walikuwa kwenye tukinunua kiwanja chetu pale kanisani? Pastor alikuwepo. Unakumbuka tulikuwa tujafikisha watu 30. Tulikuwa tu watu alafu unajua kanisa watu wakiokoka wa kwanza wa kwanza wanakuja wale maskini hawana chochote. Wanahitaji pia mfuko wa mchungaji wa kule na walipiwe nyumba. Sema amina. Nikamwambia tunanunua, akasema eh. Mwingine akasema tutanunua. Nikamwambia mimi sina mimi mzungu, sina mimi yeyote, Mungu atagusa watu.
Amen.
Nakwambia tulichenga pesa. Mimi mwenyewe nilikumbuka, sijawahi kusahau. Mimi nilitoa 100,000. Marafiki zangu niliowaita huko Gikomba na wapi kanisani kulikuwa kuna watu kutoa pesa by the way. Walitoa tu kidogo, lakini pesa ilipatikana ni 200,000, 62,000 and above. Tukachangisha pesa, tukachangisha pesa, tukachangisha pesa. Kiwanja ilikuwa inauzwa wakati huo ni pesa mingi. Ilikuwa inauzwa 550 na huyu mzee alituuzia kwa kutupatia, maana hicho kiwanja kingefaa auze milioni na point tano. Lakini akasema nitoa sadaka kwa Mungu, nyinyi mnipatie tu 550. Sema amina. Nikapatia Mwislamu mmoja ambaye anaitwa Juma shilingi, nilimpatia kadi ya mwaliko, hakuja. Mimi nikamfuata ofisini kwake, nilipomfuata akaniambia, kwani hiyo pesa nanunua shilingi ngapi? Nikamweleza. Na hii imeshaka shilingi ngapi? Nikamwambia. Akaniambia mimi nakupa 500,000. Imebaki ngapi? Kwa hivyo zile pesa kula hazina kazi. Kumbe Mungu alikuwa anajua hawa watu walikuwa wanauziana hiyo shamba, hiyo plot kwa kuaminia. Hakuna mahali imetransferiwa. Kwa hivyo Mungu akawa ameweka pesa za kutransfer kutoka kwa huyu kuja kwa huyu kuja kwa huyu kuja kwa huyu mpaka kwa church. Imani. Mwambie mwenzako have faith. Kwa jina Kitabu cha Warumi 6. Wacha nikuonyeshe. Leo tunafanya tendo la kubatiza. Maana yake ni kuzaliwa mara. Leo utazaliwa upya. Hata kama ulikuwa hujazaliwa utazaliwa upya. Pigie Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama umefungwa leo upone.
Na tunaanza kufungua kuanzia hapa before hujaenda kwa maji.
Amen.
Inawezekana utusumbue kwa maji, tuanze kusumbuana hapa before. Sema amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, soma. Warumi 6 anzia mstari wa pili.
Tasoma kama ilivyoandikwa kile kitabu cha Romans chapter 6 verse 2. Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Anzia mstari wa 3.
Hamfahamu, verse 3. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Hamfahamu ya kwamba sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, Endelea pastor.
Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie tena dhambi tena.
Kama vile tulivyoungamanika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo ili mwili wa dhambi ubadilike, Kwa hivyo leo utabadilika. Sema amina. Kwa hivyo kuzaliwa mara pili, kubatizwa ni kuzikwa pamoja na nani? Na kufufuka pamoja na nani? Ili utu wetu wa kale usulubishwe pamoja na nani? Tuzaliwe upya, tusitende dhambi
tena.
Wangapi wako tayari? Nina maandiko mengi ya kusoma lakini sina time hiyo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuombee. Mungu akupe hiyo nguvu hata kabla tujaenda kwenye maji. Neema nasikia ikiwa nyingi sana.
Amen.
Anachohitaji Mungu ni wewe kuwa na maamuzi.
Amen.
Kama ni dhambi unazifanya, hii ni chance yako ya kusema Mungu, sasa nimechoka kuishi kwenye dhambi. I am ready to born again. Sema amina. Niko tayari kuzaliwa mara ya pili. Niko tayari kujazwa na Roho Mtakatifu. Utembee katika Roho. Pastor Joseph amefundisha neno nzuri sana. I wish ingekuwa na wakati nifundishe zaidi. Kutembea na Roho kutakusaidia. Kutembea na mwili kutakuangamiza. Sema amina. Mungu anaangalia moyo ulio tayari ndio akuwezeshe. Lakini akili yako ikiwa 50-50, ni kama mtu ako na mpango wa kando, ama ako na mdemu mahali, ama kuna kitu fulani anafanya na hicho kitu anakifurahia, anataka kumpa kujikubali, lakini bado anasikia hapana, kale kitu ni katamu. Hata tukikombea itakusaidia, maana hujaamua. Mungu hataki 50-50, anataka from your heart, maamuzi. Kumbuka uponyaji ni maamuzi yako, kufunguliwa na maamuzi yako, kuzaliwa mara pili maamuzi ya nani? Yako. Sema amen. Ili Mungu akusaidie. Kanisa hili tumelijenga kwa msingi wa utakatifu na imani. Faith and holy. Sema amina. Na mbinguni hatuendi bila imani, wala hatuwezi kwenda pasipo utakatifu. Na nitasimamia hivi mpaka nimeenda kaburini. Na sifi leo wala kesho. Nitaishi mpaka niruhusu Mungu. Sema amina. Unajua kama wewe unasemaga Mungu akipenda nitakufa kesho, nitakufa usiku. Wewe kaa tu Mungu akipenda. Mimi najua Mungu alishapenda niishi. Sema amina. Wale ambao Yesu walikuwa wanaambiwa na kina Jacob, wanaambiwa badala mseme Mungu akipenda nitafanya biashara na hizi, wale ambao hawajaokoka, maana hawana maisha yao, hawajui mali yako. Lakini ambaye unajua maisha yako yako kwa Kristo. Na alisema alikuja uwe na uzima tena uwe nao tele. Unakimbia uende wapi? Na bado watoto hujasomesha. Utaenda huko ulizwe Andrew, hujasomesha watoto unakuja kufuata nini huko? Utajikuta jehanamu. Kuzimu. Bwana asifiwe. Mtu ambaye anamcha Mungu anakufaga anaacha watoto wake wakiwa poa. That's why kitabu cha 58 38 Isaya. Ezekia anatumwa kumwambia Isaya anatumwa kumwambia Hezekia, Mungu amenituma nikwambie utakufa, maana alikuwa ICU. Tengeneza mambo ya nyumba. Kwa hivyo Mungu ukiwa unapendwa na Mungu hautakufa ng'aa. Mungu anahakikisha umetengeneza kwanza mambo yako, alafu nakufa kifo kizuri. Lakini pamoja na hayo, Hezekia aliangalia akasema, bado niko young, Bado mimi kijana, sija enjoy life. Alafu Mungu anatuma mtu kirahisi rahisi. Hata kama ni Mungu ametuma nakataa. Kumbuka kuna ahadi za Mungu ameweka juu ya maisha yako. Kama amesema utakufa ukiwa umekamilisha uzee wako, hiyo ni lazima. Ndio maana anasema ukiona unakufa kabla wakati wako, ama ndoa yako haijasimama, ama afya yako haiko sawa, nenda kwenye kitabu cha Isaia 43:26, anasema unikumbushe tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki. Kwani Hezekia aliomba ama alikumbusha Mungu? Alifanyaje? Akamwambia kumbuka nilivyofanya na kufanya. Mungu akaangalia kwenye faili akaona jamaa ako na haki, akasema nimeongeza miaka, hata leo utaongezewa.
Amen.
Kwa jina Kifo kiondoke ndani ya manyumba yako.
La Yesu. Amen.
Kabla sijafanya mambo mengine, niruhusu nikuombee.
Yes.
Nataka usimame mahali ulipo sasa. Unaweza uka keep off my friend, alafu kaanza mambo mengine.